Tulioko Amerika na wale tulioko Afrika, wale tulioko Asia, wale tulioko kule Australia, wote tunawakaribisha. Wale mnaosikiliza Kiswahili tunawakaribisha sana katika ibada ya siku ya leo. Na hii ni ibada hapa ni nchini Tanzania na tuko katika mkoa wa Katavi. Tunakukaribisha sana na wale wengine wote mlioungana nasi kutoka hapa Tanzania, wengine ambao mmetupa taarifa kwamba mko pale DRC mnafuatilia mahubiri yetu na masomo yetu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru watangazaji wetu watakuwa wakiendelea kusoma message zenu mlizozituma. Hivyo basi niwakaribishe sana viongozi wote tuliojumuika hapa wa kanisa. Nipende kutambua toka tulipofika siku ya kwanza na leo siku ya 21 tunamaliza hapa. Mungu awabariki sana mtaa wa Inyonga. Tunawakaribisha sana wale ambao ni wageni. Tuko na televisheni ya Tumaini Jipya Television, lakini tuna J-Hope Media kutoka Kahama. Kwa hiyo tuna chaneli mbili, lakini pia kuna wenzetu ambao wanachukua mawasiliano yetu na linki za kwetu wanapeleka kwenye redio hapo jijini Arusha. Tunashukuru kwamba mmeungana na sisi hapo Nairobi, mmeungana na sisi kupitia redio za kwenu, mmezitoa taarifa zenu na redio ile ya Kisima FM pale Kisii, tunashukuru sana, na television ile inaitwa Voice of Victory pale Kisii, tunashukuru sana kwamba mmeungana nasi. Bwana awabariki sana, tunawakaribisha kutoka Tanzania. Jioni, asubuhi ya leo tunayo machache ya kusema, maana tuna ratiba nyingi. Tuna ile ya kanisa, tunayo ratiba pia ya serikali. Kwa hiyo mambo mawili kwa pamoja. Pende kushukuru, nimeshukuru kwa upande wa kanisa wote toka mlipotukaribisha, tunawashukuru sana. Na tumetunzwa vizuri sana na watu wa Inyonga. Tunapoondoka leo tuna furaha sana. Hata mnaniona nimeongezeka kidogo kilo, nilikuwa kidogo sasa barikiwe sana. Kwa wale ambao mnaanza kutufuatilia sasa, tutakuwa pia mkoa mwingine baada ya hapa, tutakuwa mkoa wa Singida pale Sherui, ndipo tutakuwa tunaruka tena mbashara. Kwa hiyo karibuni sana wale wenzetu mnaotoka mkoa wa Singida, tunawakaribisha pale, mnaweza mkasogea pale. Tunaanza kesho mikutano hii, halafu tutamaliza baada ya majuma mawili. Tunawakaribisha sana, mnaweza mkasogea wale wa Dodoma kama wenzetu walivyoweza kufika hapa. Na niende kwa upande wa serikali niwashukuru sana wale ambao wameanza kuwasili. Nimearifiwa mkuu wa wilaya atakuwepo hapa pamoja na msafara wake. Pende kushukuru kiongozi wetu wa usalama katika kitengo hiki mliofika. Mungu awabariki sana. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinasema ndege ya ajabu. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya pili nasema ndege ya ajabu, ndege ya ajabu. Na hivyo basi kwa namna ya kipekee sana nimkaribishe mzee wetu wa kanisa, mzee wa kanisa mahali popote pale, yule wa kwaya ngeni yupo mahali fulani. Yule mzee wa kanisa wa kwaya ngeni atuombee tunapoanza kujifunza Biblia. Atuombee tunapoanza kujifunza Biblia. Asante sana mzee. Asante sana. Asante sana mzee wa kanisa. Na kualike hata wewe rafiki unaendesha gari, wewe unasikiliza kupitia redio, unaweza ukapaki pembeni gari lako, uko katika duka lako, unaweza ukapunguza ukaongeza sauti, ukatenga muda tunapoenda kuomba tubarikiwe pamoja. Naamini umefanya hivyo. Karibu sana.
Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, uishie na kutawala, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa kutujalia na kutupatia nafasi ya kufika kwa ibada ya leo. Baba yetu mtakatifu, umetujalia kuwepo hapa kusikia neno lako. Yapo mataifa mengi yanatusikiza tukiwa hapa, maeneo mbalimbali wanatusikia. Mungu wetu mtakatifu, tunakusihi umbariki mchungaji huyu aweze kuwa na maneno ya kuwabariki watoto wako. Tangu sasa Mungu wetu, tunakusihi tupatie Roho yako Mtakatifu, akatupatie masikio ya kusikia kile ambacho kinaenda kunenwa katika masaa haya.
Mbariki mama yule kwa neno litakalotolewa hapa. Mbariki dada yule, mbariki kaka yule, mbariki baba yule, mahali popote atakapokuwa akilisikia neno hili, na jina lako likatukuzwe sana. Na kupitia neno hili watu wakavutwe kwako kwa kamba zako za pendo. Asante Yesu kwa sababu utafanya hivyo na zaidi sasa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini na kushukuru. Amen.
Somo kama nilivyokutambulisha linasomeka kama unavyosoma wewe uliyeko kwenye mtandao kwa njia ya simu, linaeleza kama ilivyoandikwa, ndege ya ajabu. Hii ni sehemu ya pili. Kumbuka kwamba wale mliokuwa mnafuatilia hili somo ile miaka kabla ya 2000 kufika, tuliangalia ndege ya kwanza, sehemu ya kwanza, ndege ya ajabu. Tuliangalia tukaona ndege hiyo ilikuwa inaitwa Antonov. Hii ni ndege ya kimaajabu sana. Hii ni moja kati ya madege makubwa yaliyotengenezwa na wajamii ya Wasovieti. Walitengeneza hili jamali kubwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Hili halikuwa la abiria, maana lingekuwa linabeba abiria lingetubeba wote. Inyonga mnaingia mnapeleana, mnabaki nafasi, yani mnakaa tu kidogo kwenye kichwa tu, hamtoshei. Hili lilikuwa likubwa na lilitengenezwa. Nilikueleza mambo machache kama manne kuhusu sehemu ya kwanza, nikukumbushe. Mwaka huu tena nataka kuendeleza ile sehemu ya pili, na tunaanza hapa tukiwa Inyonga, ni kuwekee mwendelezo wa hiki ambacho ni sehemu ya pili. Ndege nilikwambia niweke muhtasari kwa wale ambao hatujawahi kufuatilia sehemu ya kwanza. Nilisema kwamba ndege inaongozwa ili kusudi ndege iweze kuruka au kushuka kwenye viwanja vya ndege, kwa sababu nimejaribu kufanya utafiti katika viwanja kama 10 na zaidi ya viwanja 12 hapa Afrika Mashariki na Kati. Kila nikifika nauliza maswali kwa maana ya kuboresha na ili kusudi niweze kuwasilisha kitu kilicho sahihi. Wanaoongoza ndege marubani nisije nikawakosea. Kwa hiyo kwanza nilizungumza kule mwanzo, sita ya rudia yote, nitasema zile pointi 4 za kwanza, halafu tuende kwenye pointi za leo ambazo zitaenda sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nilikwambia ili kusudi ndege iweze kuruka inahitaji mamlaka tatu ziwepo katika kiwanja cha ndege. Mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya hali ya hewa. Waongoza ndege wanapoongoza ndege ziruke, sharti pawepo na waongoza hewa. Wao wanaoshughulika na utabiri wa hali ya hewa lazima wawepo. Na kwenye viwanja vidogo, ukifuatilia viwanja vidogo, baada ya kila nusu saa panakuwepo na taarifa wanaleta kueleza kwamba sasa hali ya hewa iko hivi tofauti na nusu saa iliyopita. Kwa hiyo mamlaka hiyo inashughulika, na ndio hao wameweka katika kila kiwanja cha ndege, wameweka kitu mwisho wa uwanja wa ndege na upande huku mwisho inakoshuka ndege na inakopanda iko imewekwa ka kitu kamesimama kama mfimbo hivi, lakini kana kagunia kamechorwa kama pundamilia, wind sack Waingereza wanakaita wind sack. Kana kazi ya kupima upepo kuelekea kueleza wale wanaoongoza ndege wasipojua hata kufahamu kwa kitaalamu, basi hata kwa macho hako. Na hapo niliangalia uwanja wa ndege wa Inyonga, nilikakuta nikakaona kanapepea, kanaonyesha kwamba upepo unatoka kushoto unaenda hivi. Hata kwa macho wanaweza kuongoza marubani kwa namna hiyo. Kwa hiyo wa kwanza hao ni mamlaka ya hali ya hewa. Lakini kuna mamlaka ya ndege nilikueleza katika hiyo sehemu ya kwanza. Nikakwambia mamlaka ya hali ya ndege, kazi yao wana watu waliowaweka pale kwenye uwanja wa ndege. Wameweka kwa kazi gani? Ndege ikishuka waipokee. Kazi yao, unaona ndege ikishashuka wanaipanga sehemu ya kwenda kukaa, wananyosha nyosha, wanapunga hivi, wanamwelekeza rubani, punga, weka breki, sogea kulia, wanaenda kupaki. Hao kazi yao ni parking vizuri, wanaangalia wapi ndege ikae. Lakini jambo la tatu, mamlaka ya tatu inayohusika pale, hii ni mamlaka ya waongoza ndege. Hawa hawakai chini, wao wanakaa kwenye kajumba kadogo kwenye uwanja wa ndege. Hawa wako pale juu wanaangalia kiwanja chini. Ukienda kila mahali ambako kuna ndege utakuta kapo kajumba kajuu Juu kanaitwa control room. Hawa wakikaa kule wanaona kila kitu kinachoendelea huku. Kwa hiyo ndege ili kusudi rubani aongozwe na hawa, ili kusudi ashuke au apande, anawategemea hawa mamlaka. Mamlaka tatu zinamtegemea, yani anazitegemea yeye ili kusudi ashuke. Akikosea asisikilize mmoja, maana yake atapoteza mwelekeo wake. Nikamaliza pointi ya kwanza hiyo, nilikwambia kwamba sisi tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu wa Baba pamoja na Mungu Baba, wanahitajika katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya. Sehemu ya pili nilikwambia kwamba ndege ipande au ishuke inahitaji kupishana na upepo. Haifati wakati inapopanda hivi, ipishane, iende ifate upepo unakokwenda. Yaani inatakiwa ipishane na upepo ili kusudi ipande vizuri au ishuke vizuri. Inahitaji ipishane na upepo. Tukamaliza, nilikwambia kwamba maana yake ni kwamba tukirejesha katika maandiko, tuko katika ulimwengu huu, tunaishi maisha mbalimbali. Tunahitaji wale wanaolifahamu hili wanapishana na upepo wa duniani. Dunia ikienda hivi, wewe unakwenda kama Biblia inavyosema. Haleluya. Nilikwambia mimi ikifika siku ya Krismasi, ya mwaka mpya saa 12 jua inapozama, mwaka mpya na mambo mapya, nashangilia. Jua linapozama watu wanalishangaa, unasema mbona huyo haelewi? Bado nawaambia mimi tayari ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu najua Biblia inavyoeleza, imetueleza vizuri. Siku inaanza jioni, haianzi saa 6. Wale wanaofahamu, yani kama unaonekana vile ni kituko fulani katika dunia hii, lakini ndivyo Biblia inavyozungumza. Yako mambo mengi tunayoweza kupishana kwa nyanja za maisha, namna ya muonekano, maneno yetu, matendo yetu, namna dunia inavyokwenda, namna ya kutazama vitu tunavyovitazama na namna tunavyoweza kuonekana katika jamii. Nilimaliza pointi hiyo nikakwambia jambo la pili, la tatu linahusu mawasiliano. Mawasiliano wanayotumia waongoza ndege sio kama ya kwetu. Wao wanatumia njia nyingine, wana kifaa kingine, sio radio call ambayo ina frequency kama za radio au kama vifaa vingine vilivyoko chini. Radio yao au simu yao wanayotumia kuwasiliana na waongoza ndege, tuligundua kwamba inaitwa VHS. Hii ni redio yenye nguvu inayoshika mawimbi kutoka hapa chini inakwenda juu, inawasiliana na rubani angani. Nikatoka nikakwambia ile sehemu ya kwanza nilikwambia kwamba ni mtu wa Mungu ana frequency za kwenda juu angani. Yaani yeye akisearch ana search tu juu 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 juu. Kazi zake ni kusearch juu. Ya huku chini hana mawasiliano nayo. Maana yake yeye ni mbinguni, hana mawasiliano mengi ya duniani hapa. Unaweza ukamwona mtu wa kawaida kabisa katika maisha ya dunia hii, lakini frequency zake ziko juu. Mwisho kabisa tulimaliza sehemu ya kwanza. Najaribu kukukumbusha wale ambao hamjafuatilia, wale ambao mnaanza kunifuatilia kuanzia leo, mnaanza kufuatilia somo hili na kuwekea muhtasari, halafu tuende sehemu ya leo tumalize. Nilikwambia kipengele cha mwisho ile sehemu ya kwanza kwamba Mungu hawaongoza ndege wanafanana na Mungu kama wanavyoongoza ndege, maana wao wanaongoza watu wafike salama, si ndio? Lakini tofauti yao, wao wanaongoza wakiwa chini. Wao wanaongoza wakiwa chini, wanaongoza watu walioko juu. Yaani marubani wako juu, halafu wao wako chini. Nini tunachokiangalia? Sisi tunaye anayetuongoza, Mungu anayetuongoza akiwa juu anatuongoza sisi tulioko chini. Maana yake tufike salama katika safari zetu za kiroho. Haleluya. Na wale tunaongoza, wale wanaolifahamu hili, wanaotegemea uongozi wa yeye aliye juu, ndege itatua salama. Sehemu ya pili ina vipengele vichache. Nizungumze mambo kama manne tu, kisha tutakuwa tunamaliza. Nitayasema haraka, tutasoma Biblia, huenda kama nitakumbuka maisha yangu namna ilivyopita, nikikumbuka kisa mtaniruhusu dakika chache niweze kusema kama nitakumbuka.
Nisije nikakumbuka mengi tena yakawa mengi. Tumalize haraka. Jambo la kwanza, sio kila ndege, sio kila ndege inabeba abiria. Sio kila ndege inabeba abiria. Sio kila ndege inabeba abiria. Zingine ni za mizigo, zinabeba mizigo ya watu. Sijui mnanielewa. Kuna sio kila unayoiona hivi. Nyingine imejaa mizigo ya watu, sio abiria. Na watu wengine tumekuwa tukidhani kwamba hizo ndege zimebeba watu, maana wangekuwa ni watu zinawasafirisha, kuna mioyo kule ndani, kuna uthamani. Lakini zingine zimebeba mizigo. Hapa nazungumza juu ya ndege za kiroho. Zipo zinazobeba watu na zinazobeba mizigo. Biblia imetuwekea wazi, ikatupatia mwongozo ulio sahihi kwamba hizi ndege za kiroho zibebe watu au zibebe mizigo. Zipo nyingi. Wasomaji wa Biblia wanalielewa vizuri. Zipo, na kila yenyewe inasema Bwana Bwana, njoo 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 kwangu, njoo kwangu. Lakini angalia, inabeba mizigo au inabeba watu? Yesu aliliweka hili wazi, akalifafanua vizuri katika Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 21, akaliweka vizuri. Akasema ziko zingine hazibebi watu, lakini ni ndege, hazibebi watu, ni ndege. Ukiangalia kila kitu muonekano wake unafanana, matairi, mabawa, kila kitu kinafanana, lakini ndani yake ukichungulia ukuta mafurushi ya mizigo yamejaa sadarusi, huenda na wanyama kule ndani wamejaa. Msomaji, ndio unaweza ukaisoma Mathayo 7.
Ukurasa wa 7 Biblia, Mathayo 7 mstari wa 21 nasoma.
Sawa msomaji.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Sio kila mmoja anayeniambia Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye anayefanya mapenzi yangu. Haleluya.
Amen.
Yesu aliliweka wazi hili, hakutaka tupotee. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndege uangalie kama ina mizigo. Kama haina mizigo, iangalie kama ina abiria. Na kama umewahi, angalia kama watu wamechelewa kidogo, umewahi kidogo, uanze usubiri kama inaletwa mizigo, anza kushuka haraka haraka. Na Yesu akatueleza kwamba kuna wengine wameingia kwenye ndege ambayo hapa nazungumza naweka na kuwekea msingi vizuri uelewe. Nazungumza ndege ya nini? Kuna wengine Yesu akaliweka hili, Mtume Paulo, Yuda akaliweka vizuri. Mtume Paulo wakati anaandika akasema kuna wengine wanaingia kwenye hii ndege kijanja janja kwa siri. Katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 4, yani najaribu kuiweka hili vizuri uelewe. Wako wengine wamejiingiza kwenye hiyo ndege iliyo special. Mwisho nitakueleza kama utakuwa hujaelewa, nitakufafanulia vizuri uelewe hiyo ndege ni nini. Haleluya.
Amina.
Twende tu hivyo hivyo, jikokote, twende tu pole pole, mwisho tutafika salama. Kuna wengine wameingia kwenye hiyo ndege lakini wamejiingiza kwa ujanja. Wana mizigo na mafurushi, sio ndege ya mizigo, lakini imeingia, wameingia, wako kule na wenyewe na mizigo yao.
Wamezibeba. Huwa tunataniwa wale Wasukuma, tunaambiwa tunaingiaga kwenye gari na mizigo zetu. Mwingine aliingia kwenye gari, nikamwona ameingia kwenye gari na mifurusha, anaambia shusha, na kuku. Naona mpaka na gari zingine zimejaa kuku, wewe wewe, mpaka na kondoo. Nakwambia hii ndege haihusiani na mizigo. Hii inahusu watu peke yake, abiria. Haleluya.
Amina.
Yako Yuda sura ya kwanza mstari wa 4, msomaji wangu ndio.
253 Yuda 1 mstari wa 4 anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza,
Sawa msomaji. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani.
Hao watu waliandikwa toka zamani.
Hukumu hii makafiri.
Sawa, maneno yanayoweza kasemwa, wameingia wapo. Na hawa sio kwamba wanamsumbua rubani, wanasumbua abiria wenzao. Lakini pia wanasumbua watu wanaokuja kuingia huko. Hawa ndio unashangaa wanakimbizana na watu walioko kanisani. Hapa nazungumza watu walioko kanisani. Haleluya.
Amina.
Kanisani kuna wengine wamejiingiza. Hafanani na mambo ya duniani, ya kanisani. Na yupo na furugu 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 furugu, kila mmoja na malengo ya kwake, kutoka hatoki. Lakini furugu nyingi, na kila sehemu nikipita na waona wapo wachache, lakini wachache, sio wengi. Kule uraiani hawataki kwenda, lakini kanisani wako. Vurugu zisizokuwa za kawaida. Bora wangekuwa kule wakafanyia vurugu, usalama uwasaidie, lakini hawawezi. Wako huku, wako. Patia afanye hivi, anavuruga, anaharibu. Nenda kaimbe, basi kaimbe kwaya, atavuruga. Nenda basi kasimamie huu uongozi, atavuruga. Nashukuru viongozi na kanisa lina hekima, linawavumilia watu kweli, lakini wanaumiza watu wengine. Kanisa la Mungu lina hekima. Laiti wangekuwa wanazifanya vurugu zile nje ya kanisa, wangekuwa hawako mbali, wangekuwa magerezani. Na kanisa liendelee hivyo, hekima ya kanisa inayotumika iendelee hivyo hivyo.
Amina.
Wale viongozi wengine ambao wanaona kama huyu hawezi kuendana na sisi, anavuruga, anavuruga, anavuruga. Yesu anatuambia acheni magugu yakue pamoja na ngano. Lakini kwa nini ubaki kuwa ngano, ubaki kuwa gugu? Hata haufanani. Haufanani na kuwa gugu. Na watu wanabaki wanaumia moyoni, wanakuangalia. Wewe ni bora, wewe sio gugu. Mchana huu utakwenda kuomba hilo gugu ling'oke, Yesu apande ngano katikati ya moyo wako.
Amen.
Nizungumze jambo la pili. Wengine nitaendeleza, wale ambao mtakuwa mnafuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Tumaini Jipya Television na J Hope Media, mtaendelea tukiwa katika mkutano mwingine, kwa sababu naarifiwa muda utatakiwa tuanze safari muda si mrefu. Jambo la pili, abiria ndani yake, wale wanaokaa ndani ya ndege, nimejaribu kuangalia, hawa ni wasafi, wasafi wengi. Halafu jambo jingine, sio wasafi tu, watulivu. Angalia, mimi nazungumza watu wanaosafiri na ndege.
Ukilinganisha na usafiri mwingine wa umma uliopo, hawa jamani watulivu. Hautakuta mtu anaingia kwenye ndege na kuku ameshikilia hivi kama ameingia kwenye gari. Hapana. Na kila mmoja anaingia. Naonaga hata wale ambao hawajapasi wanapasi, wanatengeneza nguo, anakwenda kupanda ndege. Nini kinachosababisha panakwepo na ustaarabu? Moja kati ya usafiri wenye ustaarabu, kwa sababu kila mmoja ana kiti cha kwake. Kila mmoja. Mkizidi kwenye ndege hakuna mtu kuingia. Hakuna tiketi ya kusimama kule. Kila mmoja ana siti ya kwake. Wasafi. Biblia inapozungumza wasafi inatumia neno la Kiebrania linaloitwa borei. Anazungumza ndani ya Biblia neno usafi limetajwa mara 5. Neno usafi. Hawa ni watu wasiojichafua chafua. Wasafi. Katika Jamhuri ya Muungano huyu kimkagua atamkuta ni msafi. Biashara zake hazina makando kando. Hamuna magendo, hamuna rushwa rushwa, hamuna kona kona. Huyu ni msafi.
Amina.
Kanisa ukimwangalia anang'aa, anapendeza. Samueli wa pili anazungumza hili. Hawa ni wasafi, mikono yao, anazungumza, anasema mikono yao, kazi ya mikono yao ni safi. Samueli wa pili ile sura ya 2 na ule mstari wa 22 analizungumza vizuri, limetajwa vizuri ndani ya Biblia. Msafi hata kwa mke wake, msafi hata kwa mume wake, akili zake hazijachanganywa. Akichati, anachati na mume wake na ndugu yake, kila kitu ni safi. Huyu hata ukimkagua utakuta usafi. Hata mume wake hana mashaka na yeye. Fuatilia vile vingine, password zimejaa, vimejaa. Yaani mpaka watu wa nje wanajua mume wake leo hayupo. Connection nyingi zisizokuwa na usafi. Soma msomaji wangu, ndio.
Samueli wa pili 2 mstari wa 22 ukurasa wa 342 anasema, Abineri akamwambia Asaheli mara ya pili, geuka, acha kunifuatia mimi.
Sawa msomaji, sawa msomaji wangu. Abineri akamwambia, ndio. Acha kunifuatia.
Kwa nini nikupige hata chini?
Ndio msomaji.
Hapo ningewezaje kuinua uso wangu mbele ya Yoabu ndugu yako?
Samueli wa pili au wa kwanza?
Samueli wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Sura ya pili.
Ndio.
Mstari wa 22.
Ndio.
Aha, hebu nenda wa kwanza. Anaanza kugonga gonga kengele hapa. Naona kama kichwa kinakataa. Wa kwanza sura ya pili mstari wa 22. Kwanza 2:22. Aha.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 22.
Sawa. Sawa.
Anasema hivi.
Aha. Yamepotea.
Akajibu mfalme Sulemani kwamba mamaye na mbona, narudia.
Akajibu mfalme Sulemani kwamba Aha.
Akajibu mfalme Sulemani.
Akajibu mfalme akamwambia,
Akamwambia mamaye, na mbona wamtakia Adonia Abishagi Mshunami?
Achana na hiyo, nenda Wakorinto wa kwanza. Ikigoma tunakwenda Wakorinto wa kwanza. Wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Anapotueleza kuna tunapofanya matendo haya tunajichafua.
Anasema basi
tunakuwa na chachu isiyokuwa na usafi. Kwa kutenda mambo yasiyopendeza tunakuwa wachafu.
Anasema basi jisafishani mkatoe ile chachu ya kale.
Anasema tutoe hiyo chachu. Haleluya.
Amina.
Wito wa somo la leo, ukiingia kwenye ndege basi we msafi.
Amina.
Wewe unaingia kule unajifahamu kwamba wewe ni mvulana, lakini bado unatafuta, unatuambia unatafuta msichana msafi. Wewe ni msafi kweli? Tukikukagua kweli wewe ni msafi? Sio gari used. Wewe msichana sio used kweli? Natafuta yule msichana mzuri, hana watoto. Wewe huna watoto wewe. Wewe ni msafi.
Mkaondoe hiyo chachu, mkabaki wasafi. Wito wa somo la leo, kipengele cha pili, tukawe wasafi.
Amina.
Mungu anataka watoto wake wawe wasafi. Haleluya.
Amina.
Ngoja nizungumze jambo la tatu. Abiria wanamwamini rubani wanapoingia kwenye ndege, japokuwa hawamuoni. Wanamwamini sana. Achana na zile ndege zile ndogo mnaweza mkakaa helikopta au zile zingine ambazo zinaweza kukaa abiria wachache, unamuona rubani anavyoongoza ndege. Lakini kuna yale makubwa. Haya hautamuona rubani wala kondakta, hautamuona. Lakini unaingia kule unajisikia kuhudumiwa na utakwenda utatua salama. Nini kinachokufanya uamini hivyo? Imani. Imani. Ndani ya Biblia imeandikwa zaidi ya mara 300. Neno la Kiebrania linalozungumza imani linatamkwa emun, na la Kiyunani linatamkwa pistis. Haya yote yanamaanisha kuweka imani, kujenga imani juu ya kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Mambo ambayo ni magumu, yaliyoshindikana, unaweka imani kwamba Mungu anaweza kulibadilisha lika change kutoka pale lilipokuwa likawa zuri zaidi. Nazungumza na wale ambao wanapita katika nyakati ngumu. Nikumbuke kisa kimoja. Nimekumbuka kweli, nimekumbuka. Tulikuwa Shirati Ubwele Kabwana. Nakumbuka mwaka 2008. Wakati ule niko trend, tunajifunza, naelekezwa na wahubiri wainjilisti wale wakubwa. Nafundishwa, niko kijana. Kafika pale mwinjilisti mmoja amefariki sasa, anaitwa mwinjilisti Karoli. Wale mnamfahamu, wa kanda ya Ziwa mnamfahamu mwinjilisti Karoli. Fariki sijui mwaka juzi hivi. Sasa akaniambia, ninataka uwe msomaji wangu, unisaidie kusoma, lakini kama ikitokea utanisaidia kazi zangu. Na alikuwa anahubiri, ilikuwa ni semina ya mambo ya imani, anazungumza. Alikuwa anafundisha swala la imani. Alafu baada ya hapo siku moja ikatokea kule kama Geta, wale wenyeji wa mkoa wa Mara wanafahamu haya. Kuna shule moja inaitwa Sharia. Pakatokea pakawa na shida shida, watoto wanakimbia wanaanguka. Sasa wakasema mhubiri tunamuomba aje huku atuchukue. Mshiriki mmoja akatuchukua, akamchukua yule mhubiri mkuu, nikabaki mimi siku hiyo. Sasa nimebaki mimi ndio mwanafunzi, sijui namna ya, yani nimeitwa nikajifunze, nikafundishwe, halafu ndio naachiwa kazi nifundishe. Nafundisha somo la imani. Ninachokizungumza imani. Ukiingia kwenye ndege ya Yesu, amini kwamba atakupeleka na utatua salama.
Amina.
Sasa nimeachiwa pale, ninaangalia angalia, nimefika kipindi kimefika, yule yeye hayupo, ameondoka, yuko kule kile kijijini. Na walirudi jioni saa 2. Lakini alionikuta hapa majanga. Unajua tumeingia kwenye semina hivyo, watu wamejaa, wamekaa. Na sasa nikashangaa watu walivyokaa wametulia. Wale walioko kule nyuma wakaanza kusimama mmoja mmoja. Mimi sielewi. Tunafundisha mada gani ya imani? Mkufunzi yuko mbele huku na ni mwanafunzi. Mwalimu hayupo. Watu wanasimama wanakuja wanatoka nje. Wanasimama wanatoka nje. Wanasimama wanatoka nje. Wanasimama mpaka wanazidi kusogea tu. Kila mmoja anasimama anatoka nje. Kuangalia kinachowatoa. Ninakiogopa. Ninakiogopa. Nyoka.
Ananiangalia, anakuja usawa niliko. Na wewe ndio mhubiri wa somo la imani. Wasikilizaji wako wameanza kutoka, wako nje, wanakusikilizia dirishani. Pale mbele huwa tunaenda wawili wawili, si ndio? Kuna kiti cha mwenyekiti na cha mhubiri, si ndio? Nikakipiga wakati naangalia, nimeona nyoka. Kuangalia kiti cha mwenyekiti kiko wazi. Mwenyekiti alishaenda uani muda si mrefu. Na mlango ulikuwa ni mmoja wa kutoka, maana sasa hawakuweka pale makanisani, walichagua ukumbi mmoja, mlango ni wa kutokea hapa. Mhubiri uko pale, mfundisha imani anakuja. Wasikilizaji wako nje wanakusikiliza kwa bashasha, somo linaloendelea. Unahubiri watu walioko dirishani na wewe ukiwa ndani, au uhubiri nyoka? Wachache waliokuwa wamebaki wakawa wako kule nyuma, wamepisha wakakaa kule nyuma, wamebaki mhubiri. Na kale kajamaa sijui kalinijua kwamba huyu jamaa ni muoga, kakawa kanakuja kwangu. Tuache utani. Saa kaliposogea nikasikia nywele zinahama huko zinakuja huko. Sijui kama ilishawapata hiyo hali. Yaani zinapiga chenga hizi za huko, zinapiga chenga za huko. Zinapishana pishana. Kwa mkwala kajamaa kakasogea, kakaniangalia, kakasimama, kakaanza kunyanyuka. Kakanyanyuka, kakobra haka. Alafu nakaona kanapanua kichwa. Manake kanirushia sumu. Tukabaki wawili tunaangaliana. Sasa nikapiga hesabu. Akisogea tu hapo dakika hatua moja, wataona mhubiri ambavyo huwa anayeyukaga taratibu bila taarifa. Nikamwambia tu na nikaona saa zile nahubiri na mguu mmoja uko nyuma. Nimeshaweka attention na mlango uko pale na uangalia. Kuna mtu alikuwa amesimama pale, yani nilikuwa namhurumia vile nitakavyompitia. Kuna wamama walipita wanakimbia, lakini mimi ningepita na spidi ya ajabu. Mimi sijaja kuhubiri nyoka, by the way ni mwanafunzi tu. Hasa nitahubirije swala la imani? Nikajikaza. Nikajikaza. Katika kitabu cha Luka, Yesu anasema anaitafuta imani. Anasema akija ataikuta hiyo imani. Luka 18 mstari wa 18.
Luka 18 mstari wa 18 anasema, Tena mtu mmoja alimuuliza.
Anasemaje msomaji wangu? Tena mtu mmoja alimuuliza Mwalimu Mwalimu mwema,
akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
Fanye nini kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, Mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Mathayo 21 mstari wa 22 msomaji wangu. Mathayo 21 mstari wa 22 msomaji wangu. 21 22 Mathayo. Imani.
Mathayo 21 Mstari wa 22.
Ndio. Sawa.
Neno la Bwana linasema hivi.
Sawa.
Na yeyote mtakayoyaomba katika sala.
Taratibu. Na yoyote. Mangapi?
Mtakayoomba yote.
Mangapi?
Mtakayoomba katika sala.
Yoyote. Yoyote. Lifuatilia Biblia ya Kiebrania, ya Kiyunani, hayo maneno neno yoyote haina maana ya kwamba you can choose any. Hapa anasema all things as many as. Hapa anazungumza maneno mawili ya Kiebrania akayatenga. Hapa yanamaanisha yote. Mtoto wa Mungu anaweza akasimamisha imani yake akaomba. Lakini imani ziko za mambo mawili. Kuna mambo ya kidunia na mambo ya kimbingu. Yesu anayouliza hapa atakayoikuta ni ile ya mbinguni.
Amina.
Ile ambayo watu wanaendelea kusubiri. Wale ambao wakati mwingine walifika wakasema mambo haya ya dini hayana maana.
Mbona nimekaa kanisani watu wanasema huyu Mungu anasaidia, huyu Mungu Yesu anakuja, lakini nimeendelea kusubiri, naona kama ninachoka. Yesu anasema hiyo imani anaitafuta, wakati anakuja, je, ataikuta? Sasa hii ninayoizungumza ni ya mambo ya kwetu. Hii imani tu ndogo ndogo. Na watu wengine wamechanganyikiwa, ukizungumza habari ya imani wanang'ang'ana ya vitu vidogo vya dunia hii. Hayo hayana kitu chochote. Tunachozungumza habari ya imani kubwa ya Yesu kumngoja mara ya pili. Na wahubiri wenzangu, natamani tungekuwa tumejikita huko badala ya kujikita kwenye mizigo ya watu. Yesu ametuita ili kusudi tuwaite watu wawe abiria wa Yesu.
Amina.
Si wabeba mizigo ya watu. Mizigo iko pale pale. Kama ile ya kwangu na yenyewe ilikuwa ni mzigo. Kwangu ilikuwa ni mzigo. Na watu wengine tunachanganya ombi la kuomba imani kwa ajili ya mizigo na kwa ajili ya abiria. Abiria kazi yao ni kusafiri. Wengine wameng'ang'ana, anasema imani mpaka anamsumbua Yesu, anaombea mzigo. Yesu wetu hajatuambia tukae kuombea mizigo. Yesu anataka tuombee abiria. Na ndege yake ni kwa ajili ya kubeba abiria, sio mizigo. Mizigo hizi zipo tu. Na zitatuangusha. Zipo tu. Zipo. Kifo kinatuangalia kipo tu. Hatuwezi kukwepa. Kajamaa kakasogea kakaniangalia. Kalivyoniangalia hivi na nimesharudisha mguu nyuma. Nasema yaani nyie hamjui tu. Mliotoka mnakimbia, mnajua huyu aliyeko hapa jasho linalitoka. Unajua watu hatuongea kitu. Jasho zimetoka. Siniulize jasho aina gani? Ziko jasho za aina tatu. Zote zimetoka. Hasa wakati ule kajamaa nimesimama pale na nimeloa jasho. Hii ya kawaida inayoonekana. Hiyo msiweke maswali, jasho gani mchungaji? By the way nitakuwa sipo. Sikia. Nikakaangalia hivyo. Nikapata nguvu. Nataka kukimbia, lakini nikapata nguvu ya kutaka kukaa, kusema, kukemea. Nazungumza na yule ambaye tatizo limesimama. Mweleze Yesu na yeye anaweza kukusaidia hilo jambo.
Amina.
Huyo nyoka aliyesimama, sijajua ni nyoka wa aina gani, nyoka wa uchumi, nyoka wa mke, nyoka wa mambo ya familia, ada ya mambo yote yameshindikana. Watu unaoishi nao hawako pamoja na wewe, wafanyakazi wenzako hawako pamoja na wewe, wamekugeukia. Let me tell you, kuna mtu ambaye anaweza kupambana na hivyo vinyoka.
Amina.
Wewe tulia. Rafiki yangu tulia hapo Maputo. Rafiki yangu pale Kisii tulia. Yesu anaweza kusaidia. Hakukanyoka kataanguka.
Amina.
Nikakaangalia, nikakakemea kemea. Nikasema sasa sikiliza. Huku nywele zimesimama lakini. Halafu nasikia puani kama nataka, kumbe ukitaka kufa unasikia harufu ya damu. Yaani hapo naongea nimebaki kufa, niko nusu kufa. Na ungenigusa tu kingetokea kitu kingenigusa tu hapa. Ambia sasa sikiliza ndugu yangu. Sijui nipata wapi akili. Nafikiri ni Yesu tu yeye anayetuwezesha. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Na wewe unayaweza. Liko jambo ambalo unateseka, unaumia. Sikiliza, omba haya duniani, lakini zaidi omba kwa ajili ya kupaa kama abiria.
Amina.
Hilo ndio tumaini lililo salama. Sikiliza hapo. Kaambia sasa sikiliza, wewe. Mimi sijaja nikakambi, lakini na mguu huko nyuma, wengine mbele. Sikiliza, wewe ulioko kwenye ndoa yako usitoke. Usitoke. Wale wanaomfahamu Yesu, Ulikuwa tayari umeshanyanyua mguu mmoja wa nyuma, unataka kung'oka. Huyu baba simuelewi, huyu mama simuelewi, mbona amebadilika, amekuwa mwingine. Sikiliza, Yesu yuko pale, endelea kukaa pamoja na yule baba, haya matatizo yatakwisha.
Amina.
Sikiliza, nyoka tafadhali. Kapata akili ya kusema nyoka, sitaki kuhubiri nyoka, mimi sijaja kuhubiri nyoka. Nyoka mimi sijaja kuhubiri nyoka. Kamesimama sasa, kanatoa na ulimi. Nini lakini? Nazungumza na mtu ambaye amekufa kufa hata kiroho. Sema maneno. Yesu anaweza kukusaidia. Usife kiroho. Wewe ni wa kuishi kiroho. Haleluya.
Amina.
Sema na hiyo shida. Sema, ongea tu, sema Bwana, mimi nimechoka kuchelewa shule ya Sabato. Choka kuwa mchelewaji. Hata robo ile iliyopita sina. Naomba hii robo inayokuja niwe nayo. Haleluya. Nimechoka. Ikabidi niongee na haka. Ongea na tatizo lako, Yesu atalimaliza. Ongea nalo. Nikakaambia ndugu yangu, sikiliza, sijaja kuhubiri nyoka. Mimi nimekuja kuhubiri watu. Sasa cha kufanya, naomba kama wewe umekuja kwa Mungu amekutuma, shuka hapa safari. Lakini kama hujaumbwa na Mungu, umekuja kunijaribu tu, kujaribu jaribu, hapa haung'oki. Umekutana na Yesu mwenye tatizo, matatizo yote. Kwani kanatoka? Si ndio kananiangalia tu. Nazungumza na yule ambaye amekuwa akiomba analia. Umelia hata mwezi huu umelia, hata wiki iliyopita umelia. Unawaza kwamba Bwana, mbona naangaona na kuomba lakini sioni. Sikiliza nikwambie, Yesu anaweza.
Amina.
Atakuwezesha. Tulia hapo hapo. Hilo tatizo linaonekana kama tatizo kubwa, kama ni kubwa linakuzidi urefu, wewe tulia, Mungu anaweza kukusaidia. Baadaye kakashuka, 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 kakalala pale. Nikajua huyu ana time anataka kunirukia. Karudi rudi hatua mbili nyuma kidogo. Shemasi, leteni sasa fimbo. Ha, toka sasa wewe. Utoke sasa. Kwani kanatoka? Yesu amemaliza. Kamejifia hapo, hakakutoka. Yesu amalize shida yako na wewe.
Amina.
Sijajua umetoka wapi, kwa mbali gani kule ulikotoka. Wakati unatembea unasema Yesu nisaidie. Sikiliza, Yesu ana uwezo wa kukusaidia mtoto wake. Niongee jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Ndege kubwa ni ya Yesu. Itawabeba watakatifu wote wa dunia hii. Naongea na washiriki wa Inyonga kweli hawa. Hawa ni washiriki wa mtaa wa Inyonga. Narudia. Ndege kubwa ya Yesu itawabeba watakatifu wa dunia hii wakiwemo wa Inyonga.
Amina.
Hilo ndio litakawabeba hata wale ambao hawajawahi kubebwa ndege. Siku hiyo waliamua, waliposikia masomo leo wakasema, Yesu, kumbe mimi sijawahi na sitapanda ndege, lakini kuna ndege yako Yesu naandaa, watabebwa siku hiyo, watakuwa wepesi, wananyanyuka. Tusome Biblia, tusome Biblia, tusome Biblia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Kwa nini malize yote bila Biblia? Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Msomaji wangu Anasemaje?
anasema hivi. Kisha sisi tulio hai,
oh, kisha sisi tulio hai,
tuliosalia,
tutanyakuliwa Tutanyakuliwa.
pamoja nao.
Watasikia miguu myepesi, miguu myepesi inapaa, inaanza kunyanyuka. Hawa watakatifu waliosikia wakasema, naacha uzinzi, naacha mchepuko, naacha maisha Haya yanayoonekana kama ni mazuri, nabadilisha mtazamo wangu. Yesu nisaidie. Haya mambo yanasemwa semwa na muda wote yamekuwa yakinigonga. Sasa naamua katika mkutano huu wa Inyonga nifanye mabadiliko. Hawa miguu yao itakuwa miepesi. Sasa ile Yesu anakuja, wataanza kunyakuliwa. Haleluya.
Amen.
Wanasikia saa zile upepo mzuri, siku ya Yesu anakuja. Hawa ndio watakuwa wanashangilia, wanasema asante Yesu, nilikuwa na kungoja, niliumia matatizo mengi sana katika dunia, nilijinyima mambo mengi. Saa hizo na wenyewe ni abiria, wanapaa kwenda mbinguni. Ngoja nikutie moyo ndugu yangu, ya duniani haya unaweza ukayakosa, ukakosa kupanda ndege ya kawaida ya dunia, lakini ile ya Yesu utapanda.
Amina.
Maliza msomaji, ndio.
Mstari unasema tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Tutanyakuliwa nao pamoja na katika mawingu.
Ili tumlaki Bwana hewani.
Ili tumlaki Bwana katika mawingu. Haleluya.
Amina.
Nenda katika kitabu cha Isaya, hata watakapokuwa wanafika kule mbinguni hawa watakatifu, tunapozungumza watu waliosoma Biblia wakisikia kwenda mbinguni sio kufa. Shetani amechafua hili neno, eti ukisikia kwenda mbinguni watu wanajua kufa. Kwenda mbinguni Yesu atakuja. Akija ndio atawafufua watu waende mbinguni. Haleluya.
Amina.
Nazungumza hivyo, si kufa. Yesu atawachukua, watakuwa wepesi. Alijinyima mambo mengi. Alijinyima kukasirika wakati ameudhiwa. Akasema haya nayaacha, naacha, sitaki kumjibu huyu mtu vibaya. Akajinyima, amejinyima mambo mengi kwa ajili ya Mungu. Maliza msomaji.
Amemeza mauti hata milele.
Amemeza mauti hata milele. Yakobo 1:12. Umefika pale? Yakobo 1:12. Yakobo 1:12. Wote. Yakobo 1:12.
Yakobo 1:12 anasema Heri mtu yule astahimilie majaribu,
Sawa sawa. Heri yule abiria anayestahimili majaribu,
kwa sababu akisha kukubaliwa
maana kisha kukubaliwa hataipokea taji ya uzima.
ataipokea taji ya uzima. Amina.
Kila mmoja na tamaduni yake. Siku atakapofika sasa, wameshanyakuliwa, wamefika kule mbinguni. Kila mmoja na tabia yake. Kule mbinguni watakapofika, wanapokelewa sasa na Yesu anavyowapokea. Kila mmoja na tamaduni zake kwa heshima yake. Wengine ni Wasukuma, anapiga magoti, jamani Yesu anapiga magoti avalishe taji yake. Na najaribu kupiga picha saa zile unainama kwa Yesu, wekewe ile taji, itakuwa ni furaha.
Amina.
Maliza msomaji wangu.
Bwana aliyowahidia wampendao.
Bwana aliyowahidia wale wanaompenda. Haya ni machaguzi ya mtu, si kwa kulazimishwa. Mtu anaamua, anasema haya ninayaacha kwa hiari, haya mabaya naamua kuyaacha kwa hiari. Mahali fulani tulikuwa tuko kwenye mkutano, mtu mmoja akaja na bunduki, akawa na bunduki pale ndani, anasema nataka kumuona mchungaji na bunduki lake. Akasema mchungaji, nataka kusalimisha hii kitu. Mimi nilijua tayari nimeshalambwa, yaani nimeshajitetemekea. Siku ya Jumanne pale nyumbani watu wanakuja, tunawalika watu nikiwa Arusha, tunawalika pale nyumbani siku ya Jumanne, na sasa hivi tumebadilisha, tunafanyia kanisa la Ilboru. Sasa siku moja tukiwa pale nyumbani, dada mmoja akaja, mrembo kabisa, mrembo kabisa, amevaa vizuri. Na watu walikuwa wengi pale nje getini, tunahudumia moja moja, anaingia kule ndani, pale ndani. Baadaye huyu dada alikuwa yeye wa mwisho, kila wakitaka kuingia anabaki kuwa wa mwisho. Baadaye akaingia pale ndani. Alipoingia akasema, mchungaji, habari ya kwako? Salama. Mdada mrembo, amevaa vizuri na pochi nzuri. Akaambia, karibu binti ukae. Akakaa, tukaanza kuzungumza naye. Akaniambia, mimi unaona, unasikia yale matukio yanayotendeka tendeka. Mimi sasa wakitaka kuja wananishirikisha. Unajua si mko wangapi? Wawili. Akasema tena, wewe ni mtumishi wa Mungu, ngoja tu. Tena juzi tulipokamatwa wakapigwa wakanitaja, na mimi angalia alama. Akavua koti, ana maalama yamejaa mwili mzima. Na mimi huwa najilinda na haka hapa. Akafungua zile pochi za kina mama za vioo na angel face na vipodozi vile vingine. Kule ndani kuna kabunduki kadogo haka kabastola. Nikajikuta natetemeka.
Akasema nimeamua kusalimisha kwa hiari. Nimekuwa nikifuatilia haya masomo unayofundisha kwenye simu yangu, kila nikiona naona kama yananisaidia sana. Nimekutafuta mpaka nimeamua kuja. Kwa hiyo ni masuala ya kuamua kwa hiari. Mtu anaamua kuchagua kwa hiari. Katika Isaya anazungumza hawa watu wakifanya maamuzi hayo watafuta machozi yao. Haleluya.
Amina.
Isaya sura ya 25 mstari wa 8, msomaji. 25 mstari wa 8. Ndio msomaji.
Isaya 25
Mstari wa 8 ndio msomaji. 28 mstari wa 8. 25 mstari wa 8 ndio msomaji.
Anasema hivi.
Sawa msomaji.
Amemeza mauti hata milele.
Amemeza mauti hata milele.
Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zao.
Na Bwana Mungu atafuta machozi kwa wale ambao wanaamua wenyewe kwa hiari kubadilisha maisha yao.
Na aibu ya watu wake ataiondoa.
Hata zile aibu zao ataziondoa.
Amina. Katika ulimwengu wote.
Katika ulimwengu wote.
Maana Bwana amenena hayo.
Maana Bwana amenena hayo. Nilijua kuwa niko peke yangu. Nilijua kuwa niko peke yangu. Kumbe yuko ambaye anaweza kunisaidia. Yuko anayeweza kunisaidia. Mwingine nadhani hawezi. Hawezi. Ni kweli hatuwezi sisi wenyewe. Yuko anayeweza kutusaidia. Haleluya.
Amina.
Yuko anayeweza kutusaidia. Yuko kando kando yetu. Ana uwezo wa kutusaidia. Bado anajua ninavyoumia. Anafahamu unavyoumia. Anajua kwamba unadaiwa ada na hauna uwezo. Hata wakati wa mchana huu unajua ukitoka hauwezi, hakuna kinachoendelea. Hata familia yako inakudharau, wakikuwaza hata mwenyewe unajiona kama hauwezi. Umejaribu hata kuolewa, mambo yanakuwa magumu. Mambo yanakuwa magumu mpaka ukakata tamaa. Yuko kumbe anayeweza. Yuko hapa anajua ninavyowaza. Katikati yetu kuna mmoja anasema, ninamfungulia huyu Bwana aniwezeshe, anisaidie hata katika magumu haya, yeye aniwezeshe nikatembee pamoja na yeye. Ninamuomba huyu Bwana, naomba nimweleze dhambi zangu, wala sio mchungaji Bukwaya, wala sio mtu yeyote. Naomba nimweleze. Wanayesema hivyo anaweza akasimama. Naomba nikueleze Yesu haya nilio nayo. Naomba Yesu nikueleze.